Unaungana nasi, mimi ni Pili Mlindwa, hii ni Morning Trumpet. Kama ilivyoada, basi ni wasaa wa mada ya siku. Nilikuwa nimekudokeza kuanzia hapo awali kwamba hii leo tarehe 4 mwezi wa pili ni kawaida kila mwaka huwa yanafanyika maadhimisho ya saratani duniani, Tanzania pia ikishiriki kwa ukamilifu kabisa. Kwa hivyo tutaangazia tatizo la saratani hapa nchini, lakini kwa undani zaidi pamoja na masuala kadha wa kadha, naye Dr. Crispin Kahesa, yeye ni mkurugenzi wa huduma za kinga ya saratani kutoka taasisi ya Ocean Road ambayo iko hapa hapa jijini Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana Pili.
Tumekuwa tukiangazia saratani. Nakumbuka mwaka jana kati ya mambo ambayo tuliangazia kwa kina ambao pengine watu wengi walikuwa pia hawayafahamu ilikuwa ni saratani ya matiti kwa kina baba.
Ya, ni kweli.
Lakini pengine kwa kuanza kwa ujumla wake, hali ya saratani hivi sasa ikoje?
Ya, kusema kweli swala la saratani ni wengi wanaifahamu kama kansa kwa jina la kigeni. Saratani imekuwa ikiongezeka sana hasa kwa nchi zinazoendelea ikiwepo Tanzania. Sasa hivi takriban kwa mwaka takwimu zinaonyesha zaidi ya watu 50,000 hugundulika kila mwaka hapa kwetu Tanzania. Na ukiangalia idadi ya wagonjwa ambao wanafika hospitali zetu hizi kubwa wenye saratani ni asilimia ndogo sana, ambao ni kama asilimia 13 hivi, ambao inakadiriwa ni watu zaidi ya 8,000 kila mwaka wagonjwa wapya hao wa saratani. Hili ni ongezeko kubwa sana ukilinganisha na miaka 10 iliyopita ambao tulikuwa tunaona wagonjwa takribani 3,000, 4,000. Sasa hivi kwa hiyo imeongezeka mara mbili zaidi. Ya, kwa hiyo ni swala kubwa kidogo kwetu hapa Tanzania.
Wakati wa maadhimisho mwaka jana na hata baada ya maadhimisho, kati ya saratani ambayo ilikuwa ikitazamwa kwa kina ni shingo ya kizazi kwa kina mama, ilikuwa inaonekana kama ndio saratani iliyoshika kasi sana. Vipi hali imekuwaje?
Na kweli bado ukilinganisha mwaka jana na sasa, bado saratani inayoongoza ni saratani ya shingo ya kizazi kwa wagonjwa wote wa saratani, na hata kwa kina mama inaongoza. Inachukua takribani asilimia 34 ya saratani zote. Hii inafuatiwa pia na saratani ya Kaposi sarcoma, alafu inafuatiwa saratani nayo ya matiti, na saratani ya tezi dume nayo inakuja juu, na saratani ya njia ya chakula na mfumo wa juu ya kichwa na shingo nazo ndo zinakuja. Hizo ni saratani kubwa sita ukiziona zinazoongoza hapa Tanzania kwetu.
Na pengine hivi sasa na kumekuwa kuna ujumbe ambao umekuwa ukitembea kwenye mitandao ya kijamii ukiwa hasa wanawake lakini pia wababa kuwashauri wake zao kwamba matumizi ya sabuni wakati wanajisafisha sehemu zao za siri wasitumie sabuni kwamba ina kemikali inasababisha saratani. Hii ina ukweli wowote?
Ni kweli sisi watu wa huduma wa afya tunapenda kuwashauri watu kwamba vitu vyenye kemikali pia kama sabuni haijatengenezwa hasa kwa matumizi ya kusafisha kwa mama sehemu zake za ndani zile. Tunamshauri kwamba mwili wenyewe ulivyo unaweza ukajisafisha wenyewe ukitumia tu maji ya kawaida, na mwili wenyewe unatengeneza, kuna vichocheo, kuna baadhi ya viumbe ambavyo vinaleta kinga kabisa kwenye sehemu yake ile mama ya siri. Kuna maji maji ambayo yako pale yana kitu inaitwa pH, yani yana uchachu, yana nafani ambao umewekwa maalum kwa ajili ya kinga, lakini pia kwa ajili ya shughuli zote za mama za uzalishaji. Hata mayai yanaweza kapita akiwa kwenye hali ambayo unyevunyevu ambao umepimika na mwili umeutengeneza. Kwa hiyo hatushauri, kwa sababu hizi sabuni nyingi lazima ufahamu imetengenezwa na nini. Na sabuni nyingine, kila sabuni ina kemikali, na hizi kemikali ni sio nzuri, ndio maana hata mdomoni hatupigi mswaki kwa kutumia sabuni ya, kwa sababu tutaua baadhi ya vijidudu ambavyo vina manufaa sana kwenye viungo vyetu. Kwa hiyo sio ushauri mzuri, lakini bado hamna tafiti zilizoonyesha kwamba kuna mahusiano kati ya saratani na matumizi ya hivi.
Lakini ni kama
Ni ushauri, ni tahadhari matumizi ya kemikali hasa kwenye sehemu ambazo hazijashauriwa.
tahadhari tu. Kumekuwa na hii Kinga ni chanjo ya ugonjwa wa saratani ambayo inatolewa kwa wanafunzi bila shaka. Hii ikoje?
Ya, ni kweli kama unavyofahamu kwamba saratani ya shingo ya kizazi hii inasababishwa na virusi kinaitwa kirusi cha papiloma ambacho cha binadamu, na hichi kinapatikana kwa njia ya kujamiana. Sasa katika njia za kuzuia saratani, kama unavyofahamu saratani inazuilika. Miongoni mwa njia za kuzuia saratani, moja, kwanza tunasema ni kuwapa elimu watu ya visababishi na wabadilishe mfumo wa maisha. Lakini pili, njia ya msingi ni kutoa chanjo. Hii chanjo unampa mtu ambaye hajapata maambukizo haya hivi virusi, na watu ambao hawajapata maambukizo ni wale ambao hawajaanza kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo basi ndo tunawapa hii chanjo. Kwa hiyo hata akipata maambukizo hayatampelekea kupata saratani. Sasa nchi za wenzetu walikuwa wakitoa chanjo zilizoendelea hii kwa muda mrefu. Yeah. Ndio maana kwao saratani ya shingo ya kizazi sio tatizo. Na sisi kwetu Tanzania wakati umefika sasa, kuanzia mwaka huu mwezi wa 4 watoto wetu watapewa chanjo. Yeah.
Utaratibu utakuwaje? Ni watoto kwenye umri upi hasa? Ni wale ambao tayari wameshaanza kujihusisha na masuala ya mahusiano ama ikoje?
Kusema kweli ni vigumu kusema huyu ameanza kujihusisha au hapana. Kwa hiyo tutawafikia kwanza ni watoto wa shule za msingi, ya ndio ni watu wa kwanza ambao, lakini tutaenda na umri. Mwaka huu wa kwanza tutaenda na miaka 14, lakini kuanzia mwakani tutashuka, umri utashuka chini kuanzia 9 mpaka 12 watapewa chanjo. Kwa hiyo haitajalisha, tutakuwa hatuulizi umeanza kushiriki au hajaanza, ila sisi tuna imani kwamba watoto wengi hawajashiriki. Ya, kwa asilimia kubwa, inaweza isiwe asilimia 100, lakini asilimia 90 tunafikiria mtoto atakuwa hajaanza kushiriki tendo la ndoa.
Haya, lakini Dr. Kahesa, tukiangazia sasa kwa ujumla wake hii saratani ya makansa, sasa hivi hali ikoje kwa upande wa kina baba na kina mama kwenye kujitokeza kwa ajili ya kupata tiba?
Naam. Ukiangalia swala la saratani sasa hivi, kwanza tuzungumzie kwanza hii njia kujizuia. Yeah. Kumekuwa na mwamko hata hasa sehemu za mijini, kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa watu kwenda kufanya uchunguzi wa awali wa saratani, na hata nafikiri zile imani za saratani, mtazamo wa kuona saratani kama ni ugonjwa ambao hauzuiliki, sasa hivi kidogo kumekuwa na watu wametambua kwamba saratani inazuilika na saratani ni ugonjwa ambao unatolewa, unapata tiba. Kwa hiyo watu wameanza kujitokeza sana mahospitalini na vituo vingi sasa hizi huduma hizi zinapatikana. Siku za nyuma ilikuwa inapatikana tu mjini Ocean Road, lakini sasa hivi huduma zimesogezwa mikoani. Ukienda Bugando wanatoa huduma hii ya matibabu, lakini ukienda pia Mbeya wanatoa, KCMC wanatoa huduma hii ya matibabu, na Dodoma hivi karibuni wataanza kutoa. Kwa hiyo huduma za tiba tu zimesambaa, lakini hata uchunguzi wa saratani nao vituo vimekuwa vingi sasa hivi. Tunakadiria kuwa na vituo 7,000, lakini hadi sasa hivi tuna zaidi ya vituo 600 Tanzania vinatoa huduma ya uchunguzi. Ila pia umeona pia kuna wadau wengi nao wanashiriki kwenye kufanya uchunguzi, taasisi za kiserikali, ya makundi, kama ukiangalia kuna vyama vya madaktari MEWATA, taasisi mbalimbali, na watu wote wanatoa hizi huduma za uchunguzi. Kwa hiyo naweza nikasema labda hata ongezeko la wagonjwa moja ni kutokana na kuimarika kwa mfumo wetu wa huduma za afya ambao unawafikia watu, na serikali pia inaendelea kuboresha hizi huduma za matibabu.
Sasa kutokana na hiyo kuenea kwa hivyo vituo na sasa hivi na kuwafikia karibu watu wengi, mwitikio kujitokeza, umesema kwamba sasa hivi mnapima kutoka ongezeko la wagonjwa wa saratani kutokana na watu wanavyojitokeza, lakini ni jinsi ipi inayojitokeza hasa ambayo ina urahisi wa kujitokeza?
Ndio. Kusema kweli naweza nikasema kama unavyoona na asilimia zaidi ya 68 ni kina mama. Kina mama kidogo wana mwitikio, sio kidogo sana, wana mwitikio mkubwa sana wa kufanya uchunguzi hata kuja kwenye kupata matibabu. Na wanaume wanafuata, lakini Kitu kimoja ambacho kwa bahati mbaya asilimia zaidi ya 70 ya wagonjwa wetu wanachelewa kidogo kufika hospitali. Wanafika hospitalini pale ambapo ugonjwa umekuwa kwenye hatua za juu sana. Kwa hiyo hii inaleta changamoto sana kwenye kupata matokeo mazuri ya tiba. Kwa hiyo unakuta wengi hufariki mapema chini ya miaka 5 kwa sababu wamechelewa kufika hospitalini. Kwa hiyo mimi na jamii nafikiri licha tu ya kufika, lakini inabidi sasa wakati umefika tuelimishane, lakini pia watu waweze kufika mapema. Kwa hiyo kuna masuala mengine yako kwa mtu mmoja mmoja, lakini mengine ni jukumu letu sisi watu wa huduma sasa tuweke mfumo wetu wa upatikanaji wa tiba vizuri. Kwa hiyo sisi kama tunachokifanya serikali na taasisi ni kwamba tunafupisha ule muda. Mgonjwa tu akitambua na akagundulika ana saratani, sasa hivi mfumo anaenda moja kwa moja kwenye zile hospitali za rufaa ili kupunguza ule mlolongo na kupoteza muda wake. Na kingine kizuri ni kwamba hizi huduma zinatolewa bila gharama yoyote. Kwa hiyo ni kizuri sana kwa jamii yetu.
Umegusia kwamba wengi wanafika wakiwa katika hatua ambayo ya juu.
Ndio.
Hatua ipi hiyo ya juu na zinapimwaje kwamba ndo hatua ya juu?
Yeah. Kama unafahamu saratani waga tunaiweka kwa hatua. Kuna hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu na hatua ya nne. Lakini hizi hatua zinafanyika kitaalamu na kuna mfumo maalum wa kuziweka hizi hatua. Kwa sababu saratani zilizo nyingi hujue zinaonekana kama uvimbe. Kwa hiyo tuna uvimbe tunaupima ukubwa wake. Lakini pia kuna mfumo wetu wa kinga ambao una tezi pia. Kwa hiyo tunaangalia, je, ni tezi zipi zimehusika au mtoki, unajua tezi zipi zimehusika. Lakini pia saratani na tabia sio ugonjwa tu wa sehemu moja, una tabia saa nyingine kusambaa. Kwa hiyo unakuwa ni uvimbe umekuwa mkubwa, umehusisha tezi moja, wakati mwingine umesambaa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hii yote ndio inaweka zile hatua. Ikiwa sehemu moja tu ni uvimbe na ni mdogo chini ya sentimita 2, tunaweza tukasema ni hatua ya kwanza. Lakini uvimbe ukawa na tezi tena zimehusika, maana yake ugonjwa umeshatoka pale umeenda kwenye tezi, tunaweza tukasema hatua ya pili. Ya tatu pia ugonjwa unakuwa umetoka sasa umeenda kwenye kiungo kingine. Mfano una tatizo kwenye titi, ugonjwa wako sasa unasambaa, labda umeenda kwenye mapafu au ini. Hizo ni hatua za juu ambazo ni za hatua za 4 na 3. Lakini na hizi hatua zote hizi zinaamua aina gani ya tiba utoe. Okay. Mfano kama ikiwa tu uko sehemu moja kwenye titi na ni mdogo, unaweza ukafanyika tu upasuaji mdogo ambao ukahusisha tu ule uvimbe, lakini umehama umeenda hadi kwenye tezi, kwa sababu ule upasuaji pia itabidi uende hadi kwenye kuondoa na zile tezi, kwa sababu bado nazo zina ugonjwa. Sasa ikitokea ugonjwa umesambaa umeenda kwenye viungo vingine, hapo itabidi upate tiba ambayo itahusisha mwili mzima, kwa sababu ugonjwa unasambaa. Na kila tiba yake ina manufaa yake na ina matokeo yake. Kwa hiyo tatizo likiwa ni hatua za mwanzo, matokeo ni mazuri sana na unapona. Unavyozidi kusambaa, kwa sababu inakuwa umehusisha mwili sehemu kubwa, tiba yake kidogo inakuwa ni tiba ambayo ina vitu vingi na changamoto zake, na matokeo pia nayo yanakuwa sio mazuri ukilinganisha na hatua za kwanza.
Kati ya tiba ambazo wengi huwa wanaziangalia kama zina wakizitafsiri kwamba zina madhara ni mionzi.
Ndio.
Hii ikoje?
Ya, ni kweli. Ni kweli kwanza mionzi yenyewe ilivyo, ukitamka mionzi, watu wengi wanaona kwamba mionzi labda ni kitu ambacho kinachoma. Okay? Neno tu lenye mionzi, unajua mionzi inaonekana kama ni moto.
Maana utasikia mionzi ya jua.
Ya mionzi ya nini, kinaunguza nini. Kwa hiyo ile yote imeleta, inaanza kuondoa imani na inajenga hofu. Ukiambiwa mionzi, najua naenda kuchomelewa, hiyo moja. Kwa hiyo jina lenyewe na matamshi ni changamoto. Lakini ilivyo ni kwamba mionzi, of course mionzi iko mingi. Unajua hata matangazo haya yanarushwa kwa kutumia huko huko, lakini kule unaona simu tunavyoongea yote inatumia ni aina ya mionzi. Kwa hiyo kuna tofauti. Hii ni mionzi ya kitabibu, inatolewa kwa vifaa maalumu na kwa dozi maalum, na wala haiunguzi ukiona hivi, hapana. Na yenyewe iko zaidi, inaua zaidi chembe chembe zile za haya ambazo zimebadilika zimekuwa ni saratani, hii mionzi. Kwa hiyo tunajaribu kuwasihi watu ni kwamba mionzi Haiunguzi na ni tiba. Matokeo wanayoyaona kwenye mionzi, wengi wanasema labda nikipata mionzi baadaye mgonjwa wangu anapoteza maisha, lakini hii sio mionzi yenyewe, ni kwa sababu ya hatua ambayo huyu mgonjwa amefikia. Kwa hiyo unajikuta kweli, wakati mwingine inabidi huwezi kumwacha mgonjwa, anapata adha, maumivu, labda ana uvimbe, unatoa uchafu na kadhalika na vitu vingine. Kwa hiyo inabidi umweke kutibu mionzi ili kuzuia yale maumivu. Maana maumivu ndio yanamleta mtu, wengi wanaleta hospitali maumivu, au wanatoa uchafu au wanapoteza damu ile eneo lake la kidonda. Kwa hiyo unakausha pale, lakini unakuta ule ugonjwa umesambaa zaidi. Kwa hiyo yule mgonjwa kinachosababisha apoteze maisha sio tu tiba, lakini ile hatua ambayo amekuja nayo. Maana wengi utakuta labda alikaa nyumbani na tatizo lile, mpaka kimleta hospitalini unakuta ni yale maumivu ambayo hayavumiliki sasa. Basi anakuja. Kuna mwingine labda mwanzoni alikataa tiba, lakini nafikia kipindi anakuja kwa sababu ile hali anayofikia, maumivu, mateso na kadhalika. Kwa ndugu zake inabidi sasa wamlete tu hospitalini, unaweza hawezi kuishi naye. Kwa hiyo pale ukimtibu kuondoa yale maumivu na ile adha alionayo, nkaja amechelewa. Sasa ndugu wakiona anapoteza maisha, bahati mbaya kwa sababu amepotezea akiwa hospitalini, basi inahusishwa na tukio lile kwamba pana ameenda. Siku amefika tu hospitalini akapewa mionzi, amekaa mwezi mmoja akafariki. Kumbe nyumbani hata angekaa labda hata siku mbili zisingepita kwa sababu ya yale maumivu, na angepoteza maisha kwenye hali ambayo sio nzuri kibinadamu. Kwa hiyo mionzi ni tiba ambayo inatumika duniani kote na ni tiba ambayo ni sio mbaya kama tunavyofikiria.
Sawa. Mtazamaji huyo ni Dr. Crispin Kahesa, ni mkurugenzi wa huduma za kinga ya saratani kutoka taasisi ya Ocean Road hapa jijini Dar es Salaam. Tuko naye asubuhi ya leo tukiangazia ugonjwa huu wa saratani kwa ujumla wake zaidi, ama tunaweza kusema tatizo la saratani, na hasa hii leo ikiwa ni maadhimisho ya siku ya saratani duniani, huku Tanzania nayo pia ikiadhimisha kwa ukamilifu wake kabisa. Tumezungumzia masuala kadha wa kadha zaidi, tukiangazia baadhi ya saratani ambazo zinaonekana kama kwa kiasi kikubwa zikiathiri watu wengi hapa nchini Tanzania, na lakini tumejaribu kugusia hata namna ambavyo tiba zake zinaweza kupatikana. Dr. Crispin, kwenye kati ya saratani ambazo pengine wengi wamekuwa hasa mtu akiangazia tu utasikia ngozi yangu hii sielewi, saratani ya ngozi hii iko kwa kiasi gani, na hasa kwa hawa ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi albino?
Ya, ni kweli. Moja, tukizungumzia hii saratani za ngozi ziko nyingi, lakini hasa tukija kwenye makundi ya watu wenzetu hawa wenye hii albinism, tatizo la albino, tuseme ulemavu wa ngozi, tuseme albino kwa sababu inajumuisha vitu vingi.
Albino.
Wengine wanapata matatizo ya macho, wengine, kwa hiyo ile ni tatizo la albino. Kwa hiyo hawa kwenye kundi hili tunaweza tukasema saratani zinazowasumbua hawa 70% ni saratani ya ngozi kwa hawa ndugu zetu. Na hii moja imetokana na kwamba ngozi yao haina chembe ambayo ina kinga ya miale ya jua ambayo tunaipata hii melanin. Kwa hiyo unakuta wengi wanaipata ile miale ya jua moja kwa moja. Sisi tuna ngozi zetu ambao ni weusi na hichi kitu cheusi kinasaidia sana kuleta kinga. Ndio maana hata ukitembea kwenye jua muda mrefu unatoka nje, hata rangi yako kidogo weusi wako unazidi kuwa mweusi zaidi, kwa sababu ngozi inatengeneza zaidi chembe chembe ili kujizuia ile na miale ya jua. Ukienda sehemu ya baridi au ukikaa ndani, chembe chembe nao inapungua kutengenezwa, basi unanawiri. Kwa hiyo hawa wanapata sana hii saratani ya ngozi. Ndio maana sisi tunaona kwamba hili ni kundi maalum na ambalo tunaweka jitihada za kufanya uchunguzi wa ngozi. Na uzuri wa ngozi ni sehemu ambayo inaonekana kirahisi. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe ukimwelekeza kwamba akishatambua kwamba ana kitu ambacho si cha kawaida, aende kwa mtoa huduma. Mtoa huduma atafanya ugunduzi wa kutumia vipimo. Na wakati mwingine inakuwa mabadiliko yanaanza polepole kabla hajawa saratani. Inakuwa hatua za kwanza kabla hajawa saratani, unaanza kuiona mabadiliko.
Kwa pale unaweza ukampa tiba ikapatikana ukatibu kabisa, ambao ni tiba baridi tu inaitwa cryotherapy. Unaitibu, unafanya hivyo. Kwa hiyo sisi kama taasisi sasa hivi tunachokifanya, tunafanya uchunguzi kwa makundi maalum, hasa hawa ndugu zetu wenye albino, ambao tunafanya kushirikiana na chama chao, kwa sababu chama chao kina orodha, kina orodha ya watu ambao wana tatizo hili mikoani. Kwa hiyo tulifanya kanda ya Ziwa, tuliangalia makundi ya watoto walioko mashuleni, kwa sababu unajua watoto wadogo ni rahisi kupata tatizo hili kwa sababu kwanza wanapenda kucheza kwenye jua na nani, na shughuli zao nyingi wanazifanya zikiwa nje. Kwa hiyo wao tulienda mashuleni tukawafanyia uchunguzi, na hata kipindi hichi cha siku ya saratani duniani kuanzia jana na leo, uchunguzi huu tunautangaza na tunafanya Ocean Road, ikiwepo kwenye kundi hili maalum ambao wana tatizo hili, ili kuweza kuwagundua na kuwatibu ili tatizo lisitokee. Kwa ni tatizo ambalo ni kubwa, 70% kwa hao ndugu zetu wenye tatizo la albinism. Lakini ukiangalia kwa wagonjwa wote wanaofika Ocean Road ukiwachanganya na watu wengine, bado nani yake iko chini ya 1% wanaopata tatizo saratani la ngozi.
Kabla hatujajikita sasa zaidi kwenye kuangazia maadhimisho haya na namna labda ambavyo mmeweza kufanikiwa, pengine waweza kutukumbusha, pengine kuna mtazamaji wetu yeye bado yuko gizani, kwanza haelewi saratani inatokea kwa namna gani, namna gani anaweza kufahamu kwenye saratani ya ngozi umegusia tu hiyo namna ambavyo unaweza kuona mabadiliko na pengine ukawahi, lakini saratani ipi ambayo inawezekana ni ngumu sana kufahamu kwamba hapa mimi labda na hili tatizo?
Tukiangalia saratani kwanza, wengi wanafahamu kama kansa, lakini nafikiri siku hizi wengi saratani tumeweza kujua. Kansa kwanza inatokeaje hii saratani? Saratani, mwili wetu umejengwa na chembe chembe hai au wazungu wanaita ni seli. Sasa hizi zina kawaida ya kukua, zinaongezeka kwa namba, zinakuwa kwa ukubwa, lakini nazo kama chembe chembe hai maana yake zinafariki. Lakini huu mpangilio wote unadhibitiwa na mwili, yani ni mpangilio maalum kabisa. Kwa hiyo inapotokea zinakuwa au zinagawanyika au zinaongezeka bila mpangilio, ule mpangilio unapoharibika, basi hii inaitwa saratani au kansa. Kwa hiyo ni mabadiliko ya ukuaji wa chembechembe hai zetu ambazo bila mpangilio. Kwa hiyo ndio maana ukiona kwenye dalili za saratani utaona nyingi, ya kwanza ni uvimbe. Watu wengi ndio maana ukiona uvimbe anakuambia hii sio saratani. Kwa maana ni kwamba zile chembechembe hai zako zinakuwa bila mpangilio na hazifi kwa mpangilio. Kwa hiyo zinarundikana, zinaleta kitu uvimbe. Maana unaona kuna ongezeko kubwa wa kitu. Kwa hiyo ni dalili ya mwanzo. Lakini dalili nyingine ya saratani sasa inategemea na eneo gani limeathirika. Uvimbe utauona pale kwa macho, lakini wakati mwingine mfano kwenye damu huwezi kuona uvimbe. Okay? Dalili nyingine ni maumivu. Nao ni miongoni mwa maumivu ya muda mrefu ambao inaweza ikawa ni saratani. Maana uvimbe mwingine unaweza kuwa kwenye eneo ambalo labda unabonyeza mishipa fahamu. Okay? Hiyo ni miongoni mwa dalili. Sasa ile dalili nyingine tutazitaja kulingana na eneo gani limeathirika. Mfano tukienda kwa zile saratani ambazo ni nyingi. Saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo mama, kwa sababu lenyewe sehemu yenyewe unapoitaja ni sehemu ambayo iko ndani, sehemu ya siri, imejificha kwa macho mwenyewe unaweza usione.
Imejificha.
Sawa, utaweza kuanza uvimbe, lakini wengi wanakuwa na dalili kama anatoka damu isiyo ya kawaida na bila mpangilio. Mama unakuwa na hedhi, labda umepita siku za hedhi tena unashangaa damu inaendelea kutoka. Na damu wakati mwingine inaanza, wengi wanagundua hasa wakati wakinawa, anapata akijisafisha anajikuta na damu kidogo kwenye vidole.
Ukijisafisha.
Au mwingine kwa bahati mbaya wakati wakishiriki tendo la ndoa na mwenza, wakati mwingine anakuta mwenza kama ametumia mipira kondom, anaweza kaona damu. Okay? Hiyo sio kitu cha kawaida. Maana yake inaonyesha pale kuna kama kimchubuko ndani, kidonda. Kwa hiyo akifikia anapata hiyo damu. Ila siku inavyozidi kwenda anaanza kupata maambukizo kwa sababu anakuwa na kimchubuko au na kidonda. Kwa hiyo anaanza kutoka uchafu wenye harufu na maumivu kwenye nyonga inaenda. Hapo ni ugonjwa ukiwa kwenye hatua za mwanzo. Lakini hatua unavyozidi kukua, saa nyingine Unasafiri kwenda kwenye viungo vingine. Kwa hiyo mama anaweza kupata maumivu kwenye kiuno, damu ikiwa inatoka nyingi, yenye harufu kali mbaya. Pale ni ugonjwa uko kwenye hatua za juu. Hiyo ni saratani ya shingo ya kizazi. Ukija kwenye saratani ya matiti, mama naye anakuwa na anaona titi moja labda akiwa anajiangalia anaona moja. Kwa kawaida mama titi moja ni kubwa kuliko jingine, lakini wakati mwingine anaona titi moja labda ni zito kidogo, ya limeongezeka, na hakilipapasa naona kama kuna kiuvimbe wenyewe sawa kibuja, kitu kigumu.
Linaongezeka zaidi.
Chuchu inaanza kutoa, wakati mwingine anaweza akikamua chuchu inatoa damu, baadaye chuchu titi zima linabadilika muonekano. Kwa kawaida ngozi ni nyororo, lakini inageuka inakuwa kama ganda la limao vile. Ukiona ganda la limao lilivyo na mikunjo kunjo, na chuchu inaingia ndani, inakuwa imejivuta. Hapo ndio ugonjwa umeenda kwenye hatua za juu. Lakini kuna saratani nyingine labda za kina baba, labda hii ya saratani inayohusisha tezi dume. Okay. Dalili kubwa anayopata baba ni hasa kutokana na moja ni anakuwa kwenye mkojo. Mkojo unapata shida kutoka, okay, mwanzoni. Inabidi baba saa ingine atumie nguvu kutoa mkojo mpaka ajikamue, kwa sababu ile tezi dume limevimba, kwa hiyo linazuia ule mrija unaopitisha mkojo vizuri. Kwa hiyo mkojo inabidi utumie nguvu utoke. Ila wengine wanaenda baba paka kuna kipindi mkojo unaziba kabisa. Hizo ni dalili za juu. Ila kuna wengine ambao tunawaona wanakuwa na hizi dalili, anaamka usiku mara kwa mara, kwa sababu yani mkojo paka huo mwingi una pressure za kutoka, kwa hiyo hautoki ukamalizika. Kwa hiyo anaweza kaamka mara kwa mara, ni dalili ambayo tunaona kina baba. Ila kuna wengine wanakuja labda, wengine wanafikiri labda ni umri, wanakuja na maumivu labda kwenye mgongo au kwenye miguu. Kwa hiyo hiyo ukifanya uchunguzi unakuja kugundua kwamba ni saratani ya tezi dume. Ila kuna saratani nyingine kama za tumbo, unaona ile tabia yako ya kwenda chooni nayo, labda ulikuwa na mazoea ukiamka alfajiri unaenda mara moja uani, sasa unaanza kubadilika, tabia inabadilika, unaenda kidogo, unajisaidia kidogo, kama umetoka choo chako kama mavi ya mbuzi kidogo, wakati mwingine kinakuwa na rangi, kinakuwa na damu cheusi, maumivu ya tumbo. Kwa hiyo mfumo mzima ule, hamu ya kula inapungua, tumbo linakuwa limejaa gesi, unajiona hizo unaweza kukuta ni saratani, lakini unakuta pale unakuwa na viuvimbe vidogo, lakini wewe huvioni. Kwa hiyo dalili kubwa saratani ni uvimbe, lakini sasa wakati mwingine hauoni kwa sababu uko kwa ndani. Kwa hiyo unaanza tu kuona adha unayoipata kwa sababu unakuwa na uvimbe. Kwa hiyo na saratani ziko nyingi sana, ziko kwa viungo zaidi ya 200. Kwa hiyo inategemea ni kiungo gani, na dalili inaendana sana na kiungo.
Kimeathirika.
Kwenye jicho utakuwa na dalili zake, kwenye kichwa na dalili zake.
Haya, tutakuja kuiangazia maoni yako hapo baadaye ambayo umeshiriki nasi kwenye ukurasa wetu wa Facebook Morning Trumpet, lakini zaidi tunaangazia kuhusiana na maadhimisho haya ya siku ya saratani ama kansa duniani, na niko na Dr. Crispin Kahesa kutoka taasisi ya saratani Ocean Road. Sasa tukiangazia maadhimisho yenyewe haya, zaidi tukiangazia jana na leo, vitu gani vikubwa ambavyo mnavifanya kama taasisi?
Kama taasisi moja nafikiri imesikia tamko la Waziri wa Afya, Jinsia na Maendeleo ya Wazee na Watoto, amezungumzia kuhusiana na ukubwa wa tatizo, lakini pia sisi kama taasisi vitu tunavyofanya, moja, kwa kawaida tunatoa huduma za elimu na uchunguzi wa saratani, lakini hasa kwa ajili ya kuisherehesha hasa kipindi hichi siku yenyewe hizi. Moja, tunahamasisha, tumeamua tufanye zaidi ya muda ule wa kazi na siku za kazi. Kwa hiyo wiki nzima hii hadi leo Jumamosi na Jumapili tunafanya uchunguzi wa saratani za zote, shingo ya kizazi, matiti, tezi dume pamoja na ngozi kwa wenzetu wenye tatizo la albinism na watu wengine kwa ujumla wao. Kwa huduma hii inapatikana asubuhi mpaka saa 10, okay, kila siku, na tutoi ni bila gharama yote. Na tumechukua hizi siku za weekend hasa tumetia mkazo kwa sababu tumeongeza nguvu kazi ya watu wa huduma. Kwa hiyo kuna timu kubwa ili kwa tunapokea watu. Jana tumeweza kupima watu 600 wote jana hao kwa siku ya jana.
Jana tu?
Kwa hiyo na leo nafikiri idadi itaongezeka zaidi, watu wanajitokeza, lakini sio tu huduma ya uchunguzi, hata tiba inatolewa pale pale pale. Lakini pia Tunajaribu kuwapa watu baadhi ya vipeperushi na tunawapa maelezo ya huduma tunazozitoa kwetu, na hasa kuhusiana za matibabu, kuwaonyesha kwamba aina gani tunatoa matibabu. Mtu wa kawaida unaweza kuonyesha mashine zetu za mionzi na zilivyo, kwa hiyo kuwatoa hofu kwamba watu waone ni kitu cha kawaida, na kuna watu wengine hawajui kama hizi huduma zinapatikana. Tunaonyesha maboresho baadhi ya huduma zetu nyingine, na pia tunawaambia watu kwamba nini tunatarajia watatarajia kukiona baada ya miezi michache inayokuja, kwamba zinafungwa mashine za kisasa kabisa za mionzi ambazo nafikiri kwa nchi ya Afrika kutoa Afrika Kusini sisi tutakuwa ni wa pili kuwa nazo. Kwa hiyo ni maboresho makubwa sana ambayo na kwa wananchi wasubirie, na tunawakaribisha sana watu wote sasa hivi mje taasisi ya Ocean Road, na nikitoka hapa basi nitakuwa pale tuendelee kupata huduma hizi.
Kuna maeneo ukikaribishwa inabidi ujifikirie kukaribia. Lakini Dr. Kahesa, vipi katika upande wa ndugu zetu kutoka nchi jirani, maeneo jirani, Kenya, Rwanda, Burundi, bado wanaendelea kuja?
Naam. Ni sisi tunaweza tukasema kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki, East Africa tuseme, kwa Afrika Mashariki, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo nafikiri tunatambulika, tumepiga hatua sana kwenye swala la udhibiti wa saratani. Nafikiri moja ni kwamba sisi huduma zetu kwanza zinapatikana na kwa kila mtu, kwa sababu ni bure. Matibabu ya saratani ni gharama sana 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 duniani. Kwa wenzetu sio bure, sisi ni gharama ni bure, unapewa matibabu bure. Okay? Lakini pili, sisi tumekuwa tuna taasisi ambayo tunasema ni hospitali ya kitaifa ambayo imelenga tu matibabu ya saratani, ambayo tunasema ni National Cancer Institute, ambayo ni taasisi ya Ocean Road. Wenzetu hizi huduma nyingi zimechanganywa kwenye hospitali nyingine. Kwa hilo moja, kipaumbele kinakuwa ni kidogo kwa sababu wanatibu nao. Lakini sisi wenyewe tu ndo tunao National Hospital. Lakini pia ukiangalia sisi tumeanza kuzisambaza kwenye mikoa yetu mingine. Lakini licha ya hivyo, wataalamu sisi pia tunawafundisha wapata hapa hapa. Hamna nchi ya Afrika Mashariki na Kati ambayo inatoa mafunzo ya wataalamu madaktari bingwa saratani. Ni sisi. Kwa hiyo tunawafundisha tu kutoka Kenya, Rwanda na Burundi. Kwa hiyo hata bei zetu kwa wagonjwa wa watu wa nje zetu ni nafuu kuliko kwa wenzetu. Kwa hiyo kuna wengine wanatoka Komoro wanafika hapa, Mombasa, Kenya wanafika.
La wao wanachangia.
Wale wanachangia, wale hawalipi kodi, nao wanatusaidia kuchangia.
Haya, tutazame maoni ambayo mtazamaji umeshiriki nasi katika mada yetu ya leo. Nikianza na huyu anaitwa Harun Chilimba, yeye anapatikana Tandahimba mjini. Yeye anasema mimi naona wakati umefika sasa wa kupeana elimu kinagaubaga, kwani jamii ya Kitanzania kwa ujumla wake bado ni tatizo. Hatufahamu chanzo, dalili zake na tiba. Pia mtaalamu atolee ufafanuzi juu ya mambo hayo matatu, kwa maana ya chanzo, dalili na tiba. Na mwisho, Watanzania tu tuna tamaduni za kupima afya zetu. Saratani ziko za aina nyingi, pia mtu ni afya. Yamehitimisha hivyo. Lakini anaitwa Isaya Sambo, Mpenda Amani Tanzania, Dodoma area D ndo ambako anapatikana. Anasema ningependa kujua aina ya saratani na visababishi vyake, kwani ugonjwa huu unakuja kwa kasi sana na unaonekana kama umekosa tiba ya uhakika. Je, kansa ya utumbo husababishwa na unapokula na kunywa maji kwa wakati huo huo? Na vipi kuhusu wanawake kwa wanaume wanaotumia vipodozi na vidonge ama sindano kwa ajili ya kutaka wawe weupe, husababisha kansa ama saratani ya ngozi na damu? Saratani ya koo nayo husababishwa na nini? Ni maswali yake hayo kutoka kwa Isaya Sambo. Huyu anaitwa Juma Ngimba wa Itone Mufindi. Anasema kuna haja ya serikali kuangalia hata vituo vya afya kuongeza wahudumu, maana hali ya vijijini ni mbaya, tunakosa wahudumu. Elimu pia ihusike juu ya saratani, maana watu wengi hawajui. Huku Shaban Rapwi, kijana mchapakazi wa Chamazi, Dar es Salaam, yeye anasema nadhani ipo haja kwa serikali kutoa elimu ya kutosha kwa jamii ili kufahamu kwa kina ugonjwa huu wa saratani, kwani bado kumekuwa na uelewa mdogo kwa baadhi ya wananchi. Omi Junior Wa Moshi anasema kuna jitihada gani za kutoa elimu juu ya saratani, kwani asilimia kubwa ya wananchi hatujui kuhusu athari ili waweze kuepuka. Ni maoni ambayo mtazamaji ameyatuma, na pengine yako baadhi ya maswali hapa yakiainishwa, mengine yamejirejea, lakini saratani ya koo husababishwa na nini hasa ni kati ya maswali ambayo mtazamaji wetu Isaya ameuliza.
Isaya, kwanza nashukuru kwa maswali yako mazuri. Kwanza nafikiri ungependa ujue vyanzo vya saratani. Saratani kama nilivyosema, haya ni maradhi ambayo kwanza sio ya kuambukiza, na saratani nyingi husababishwa na chanzo sio kimoja, kwa ni vyanzo vingi. Kwa hiyo kadri unapokuwa na hivi vihatarishi au visababishi vingi, hatari yako inaongezeka zaidi. Moja, kwa ujumla wake saratani zote, kwanza kuna sababu tunaweza tukasema za kibiolojia. Saratani nyingi ukiangalia, tunasema umri mkubwa nao ni hatari. Kwa hiyo kadri unavyoishi sana, maana yake unaongeza hatari ya kupata saratani. Ndio maana unakuta wengi wanaumwa saratani ni watu wenye umri mkubwa. Ya wastani wa mtu mwenye saratani saizi ni kwenye miaka labda 51 na kuendelea. Kwa hiyo inawezekana unavyoishi sana hatari, kwa sababu unakuwa na visababishi vingi umevipitia. Kuna sababu moja ambayo kwa 5% tunaweza tukasema kuna kurithi. Okay? Hiyo inatokana na vinasaba, kama tunavyofanana kwa rangi, kwa nini kwenye familia. Kwa hiyo inawezekana kuna baadhi ya saratani zinaenda kwenye familia moja kwenda nyingine. Mfano matiti, 5% ni mwana chembechembe hizo za vinasaba unaweza vikarithi. Saratani za damu, tezi dume, huonekana kwamba kama baba alipata au babu, na wewe hatari yako ni kubwa kuliko mtu wa kawaida. Hiyo unaweza nasema hizo ni sababu ambazo haziepukiki. Kama uliofanana na baba basi inawezekana ukawa unafanana na vingine. Lakini kuna sababu nyingine za kibiolojia, vijidudu. Tumetaja moja, tunaweza tukaanza na virusi. Kuna mfano kirusi cha papilloma virus, hichi ambacho 99% saratani ya shingo ya kizazi husababishwa na hichi kirusi. Lakini kuna virusi vingine, kuna hepatitis B, wengi wanapata saratani ya ini, ndio wanaambiwa hichi kirusi nacho kinasababisha saratani ya ini. Kuna saratani ya njia ya chakula, kuna mdudu bakteria anaitwa Helicobacter pylori, huwa anasababisha saratani ya utumbo. Lakini kutoa hivi
Hiyo tukiangazia hiyo saratani ya utumbo, kuna mtu amehusisha hapa mtazamaji kwamba kuna uhusiano wa kwamba umekula chakula ukanywa na maji hapo hapo ndo unapata.
Hapana, hapana, hiyo haina uhusiano. Ni tabia nzuri, kisha kula chakula ushushie na maji. Maji ni muhimu kwenye afya yako. Yeah, kwa hiyo haina mahusiano. Lakini kuna kemikali sasa, tukija kwenye kemikali sasa ambazo tunaweza tukazipata kwa njia ya kuzivuta, kwa njia ya kula. Mfano sigara, matumizi ya tumbaku. Tumbaku imehusishwa na saratani. Karibia kila saratani tumbaku ina mchango kuchochea ugonjwa. Kuna kemikali nyingine, vilevi, pombe. Pombe nayo hasa tunavyozungumzia saratani ya njia ya chakula koo, wengi ukiangalia ni watu ambao wametumia tumbaku, wametumia na pombe, wana historia hiyo. Okay? Kwa sababu pombe inategemea na kiwango cha ile alcohol percentage. Inapozidi kuwa kali zaidi, maana yake inaweza kuzifanya zile chembe chembe hai zako za njia ya chakula zikue bila mpangilio. Ndio maana kuna pombe nyingine mtu anakunywa mpaka anakunja sura, maana yake kwamba ile sehemu inaumia. Kwa hiyo inaweza kusababisha mabadiliko yasiyo ya kawaida kwenye ile eneo. Sasa ukute mtu anakunywa pombe, anaweka tumbaku, lakini bahati mbaya amepata hivi vijidudu hivi virusi navyo. Kwa hiyo hatari inaongezeka zaidi. Lakini kuna kemikali nyingine aidha zinazopatikana kwa njia ya kuvuta moshi wa viwandani, magari. Ndio maana unakuta hata mipango ya miji viwanda vinakuwa kwenye maeneo yake na taka sumu nyingine.
Dr. Kahesa, nikukatishe hapo kidogo wakati unaendelea kutupatia sababu hizo za saratani, lakini pengine kwa sababu ya muda wetu pia umetukimbia sana.
Karibu.
Saratani ya koo au saratani ya damu, njia ya chakula au saratani ya damu, hii inasababishwa na nini hasa?
Ndio. Ya njia ya chakula. Ya saratani ya njia ya chakula haraka haraka, moja ni vyakula tunavyokula. Kwa hiyo itaanzia vinywaji. Kwanza ni matumizi ya pombe yamechangia hiyo, na kitu kingine tumbaku, matumizi ya tumbaku yanachangia saratani ya koo. Lakini sababu nyingine ni mtu anakuwa na anatengeneza chachu nyingi bila matibabu, vidonda vya tumbo au asidi. Wengi wanapata kiungulia ya muda mrefu, wana historia, wana hatari pia kubwa kupata hii saratani ya ya njia ya chakula. Okay. Ya, lakini saratani ukiangalia nyingine waliosema ni ya damu.
Ya damu.
Saratani ya damu nyingi imehusishwa asilimia zaidi ya 10 ni kurithi kutoka kwenye familia moja kwenda nyingine, lakini kuna baadhi ya kemikali za viwanda nazo zimechangia, na hizi sababu nyingine tulizozitaja, tumbaku, pombe kwa ujumla wake, kadri unapokuwa nyingi zinaongeza sana hatari ya kuipata. Lakini kwetu Tanzania sio tatizo kubwa sana kulinganisha na kwa wenzetu nchi zilizoendelea.
Haya, wakati tunahitimisha, pengine kuna wengine wanahusisha baadhi ya saratani na matumizi ya dawa za uzazi wa mpango. Kuna ukweli wowote?
No, tunachowaambia watu kama ulivyosema uzazi wa mpango, maana yake hata matumizi ya dawa inabidi yawe ya mpango endane na umri na ushauri wa daktari. Ndio maana sio tu mtu anatumia bila kupata ushauri, kwa sababu hata wakati mwingine tunavyoamua utumie sindano, utumie kitanzi au vidonge, tunakupa kulingana na sababu zetu sisi za kitabibu. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini pia umri wa kuanza. Kwa hiyo sasa hivi kuna matumizi ambayo sio mazuri, watu wanaenda, wengine wanasema zinaitwaga emergency, zile za dharura, lakini watu imekuwa sio dharura sasa. Wanatumia kila wakati Na mtu anaenda tu kununua mwenyewe, mwingine umri wake ni mdogo, kwa hiyo anasababisha vichocheo vyake vya mwili vianze kumfanya poteze ule mpangilio wake, uwiano wake, vinachanganyikiwa.
Vinachanganyikiwa, tunalizalishwa kwa wakati gani?
Badala ya dharura imekuwa sasa ni matumizi ya kawaida. Kila weekend unamwona asubuhi anaenda pharmacy tu ananunua. Kwa hiyo inaweza kapelekea mtu akapata saratani hasa za matiti, lakini sio zote.
Wow. Katika maadhimisho hii leo kuna kauli mbiu yoyote na pengine wito wako kwa watazamaji wetu tunapohitimisha?
Ya kauli mbiu kama hivi tuko wawili, tunaweza, ninaweza. Maanake ni kwa pamoja sisi tunaweza kudhibiti saratani, lakini pia hata mtu mmoja mmoja binafsi unaweza kudhibiti saratani. Kuna vitu tunaweza kufanya kwa pamoja. Moja, tukaiondoa dhana potofu, imani kwa Watanzania kuhusiana na saratani, kwamba saratani inazuilika, saratani inatibika. Lakini ninaweza ni ile swala la mtu binafsi sasa. Chukua hatua, badilisha mfumo wako wa maisha, fanya mazoezi, kula vyakula vyenye kujenga mwili, jiepushe na vitu ambavyo vitaongeza hatari ya kupata saratani, vilevi, kuwa na mpenzi mwaminifu, ili msiweze kupata hivi virusi. Lakini hakikisha mwezi wa 4 mwanao anapewa chanjo ya saratani. Lakini na wewe leo au kesho njoo ufanye uchunguzi wa saratani. Kwa pamoja tunaweza tukaiondoa tatizo la saratani Tanzania.
Tunashukuru sana Dr. Kahesa kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo na kila laheri.
Asante sana, mimi na washiriki watazamaji wetu, muendelee kuangalia Azam.
Asante sana. Na mtazamaji, huyo ni Dr. Crispin Kahesa, ni mkurugenzi wa huduma ya kinga na ya saratani kutoka taasisi ya Ocean Road. Lakini zaidi tulikuwa tukiangazia maadhimisho ya siku ya saratani na tukawa tunaangazia tatizo la saratani kwa ujumla wake kwa hapa Tanzania. Umeweza kufahamu vitu vingi. Inawezekana kuna vitu vingi pia ulipaswa kuvijua ama ulikuwa unatamani kuvijua, lakini kwa sababu ya muda wetu umekuwa si rafiki, fika Ocean Road, wao wapo, watakuhudumia kwa kina kabisa, utapata elimu zaidi, utaelimika bila kujali unaumwa ama hauumwi, lakini kinga ni bora kuliko tiba, naambiwa hivyo. Mimi ni Pili Mlindo kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kipindi hiki kukujia kwenye runinga yako. Tukutane Jumapili ijayo, nikutakie asubuhi njema. Kwa heri.
Vuma, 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 vuma. Morning trumpet vuma, morning trumpet vuma, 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 vuma Tanzania, vuma East Africa.